Kitu leo nimeona niongee. Kuna hii tabia tuko nayo sisi teams. Wanawake tuko Saudi tena. Mimi sitaacha kuongelea Saudi na siwezi acha juu niko hii Saudi. Okay? Kuna hii tabia tuko nayo and hii tabia si ya Kemboi. Hapa siongelelei Kemboi. Sisi wenye tuko kwa contract. Sisi wenye tumetulia kwa Waarabu, kuna hii tabia tuko nayo. Every time tumeona kitu mbaya imetrend about Saudi Arabia, maybe mimi Susan nimeona kitu mbaya imetrend and then maybe niko na mtu ashainikosea ama niko na enemy, niko na mtu simpendi. The same same time nachukua picha zake naanza kuziharibu na hiyo story imetrend. Example, hii story ya Saumu imetrend au Saumu na Mo ikitrend hivi, kuna one lady alienda kwa Facebook akaposti picha ya mama fulani, huyu mama akimuita yeye ndio Saumu, na akaongea vibaya sana kwa kuposti ile picha. Kumbe umeposti picha ya mtu mwenye mulikosana, huyu mama hata si Saumu. And ukisikia mtu ameitwa jina, jina haikuangi la mtu mmoja. Saumu ni wengi sana kwa hii dunia. Haujagoja usubiri ugoje Saumu ni mgani. Wewe juu umesikia story ni Saumu and then kuna Saumu alikukosea mahali, unachukua picha yule Saumu mwenye alikukosea unaiekelea kwa makosa ya mauaji, na ni uongo. Hata mtu mwenye unaekelea hizo makosa hata hayuko Saudi Arabia, ni tu ile unataka kumharibia jina because hashaikukosea. Tuache hiyo ujinga. Tumekuwa na tabia ingine hapa ya kuzika watu. Every time mtu amekukosea, the only revenge you think of ni kwenda kumzika. Imagine, just look at yourself. Jiangalie vizuri sana wewe. Mama mzima na miaka zako zinaenda kufika 40, 30, 50, miaka zako zinasongea menopause. Na the only revenge unaweza fanyia mtu ni kumwanika kwa mabaya yenye hajafanya. Story umesikia imetrend. Okay? Na nilikukosea, unachukua picha yangu unaniweka kwa ile story just because jina yenye imetumika kwa ile story na jina langu ni the same. Tuache hiyo tabia, na iko na watu wako kwa contract. Hii tabia iko na watu tuko kwa contract. Hii tabia haina Kemboi yoyote, iko na watu tuko kwa contract. Oh, Saumu ameuana, wewe umeenda kwa kijiji yenu umechukua Saumu wa kijiji yenu, umekuja umemwanika hapa. Mtu hata hajai kanyanga Saudi, mtu hata hajai kanyanga wapi Gulf, ako tu Kenya, ametulia Kenya, ushaanza kumwanika kwa vitu hakuna. Mtu amekukosea, ushaanika mtu rest in peace, hakuna. Mnapatanga wapi furaha ya kupata likes wakati unaekelea mtu kitu hakuna? Unasikianga raha gani? Kuna kitu hamjuangi, ukweli inabakingi kukua ukweli. Hakuna siku ukweli itabadilika. Whether utaekelea mtu mwingine, whether utafanya, ukweli itasimama. Na kuweka picha za mtu na uongo hakuna, haimaanishi kuwa ile story itabadilika eti iende kwake. No, bado story ya ukweli itabaki. So mufikiriange sana before you do something. Munazika mtu amekufa, munaenda mnaandika rest in peace, oh, sijui nini, sijui nini. Does that change anything? Inachangingi eti yule mtu ameacha kuishi life yake? Inachangingi? Haichangingi anything. Utamzika kwa posti zako, utamwandikia mambo zote hapo, but still yule mtu anaendelea na life yake. We ni wewe ujiulize, ni sisi tujiulize, wewe mwenye unafanya hizo tabia, sit down and ask yourself some questions. Jiulize, je, huyu mtu namchukia kwa nini? Hiyo ndo swali ya kwanza naambianga watu mjiulize. Sisi tuko team strong but we are strangers. Mimi unanijua kwa media, unijui personal life yangu. You know me only hapa kwa media, you don't know the real Susan. Unaniona tu kwa media. Some of you hata maybe hamjui hata tribe za watu, kama mimi hamjui mimi ni tribe gani. Hamujuangi watu, lakini you kill someone kwa media, you create enmity ya mtu hata hujai meet face to face. Some of you mko na hadi tabia ya kuwekelea watu mateso mnapitia kwa Mwarabu. Ati wewe ndio unafanya nipitie hii mateso, eti wewe ndio unafanya sijui wewe, unaanza kuchukia mtu bure. Tukuwe na turekebishe hii kitu guys. If you see something, if you see a story and then hauna ukweli ile story, usiekelee mtu. If mtu amekukosea, be a mature person, tafuta mtu inbox, ongea na yeye, solve it out. But si kuzika mtu. Si kuzika. Usijaribu kuzika mtu eti ndio feel better. No, hiyo hata haifanyangi mtu a feel better. Nyinyi mnajua vile kuchukia watu ni kazi mzito. Do you know how hard it is to hate someone? Unajua mimi nishajaribu kunyamazia mtu siku mzima hivi, siwezangi. No, I wonder someone unaenda unachukua picha za watu huko ati rest in peace, sijui alikufa akifanya nini.
You even create eulogy. Unatengenezea mtu eulogy ati juu amekukosea. Usiwahi jibebesha, na ndio sababu nyinyi watu tuko kwa contract tunangojeka ngojeka tumagonjwa twingine hatueleweki. Nasikia mtu alingojeka sijui kufanya nini, kufanya nini, kufura miguu, si utakosa aje kufura miguu kama umejibebesha mizigo za watu? Hmm? Kwa contract umetulia hivi, kazi ni kubeba mamizigo za watu, ati huyu alifanya, unabeba mtu kwa utakosa aje kufura miguu na umechoka, umechokeshwa juu ya mabaya umebebea watu. Jiweke free. Hivi umeona kitu na hujui, wachana nayo. Hivi mtu amekukosea, ongea na yeye, msolve it out, but kwenda kuua mtu, kwenda kuchukua ati mtu juu alikukosea unamwekelea mabaya aziko. Kwanza huyu mama nani anamjua? Mnamjua aje juu mama amenitafuta? Ndio mwende mwandike ati Saumu, Saumu. Huyu mama ako hata hajawahi kanyanga, huyu mama ako Kilifi, hata hajawahi kanyanga Gulf. Not to talk about Gulf, hajaifika Nairobi, Mombasa ndio mbali amefika. Just because mtu alikukosea you are there, unaushamubandika. Ndio anaitwa jina moja na ule mwenye ametenda hiyo kitu. Style up. Na hii tabia sisemi iko na watu haina Kemboi, tabia za makemboi tunazijua. What Kemboi can do we know, but hizi rest in peace, kuwekelea watu vitu hakuna, hizo ni za watu wako kwa contract. Think twice. If at all ushajipata in that situation, think twice na uache hiyo tabia kabisa. Be a mature person, okay? Thank you so much for watching.